Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Kagera na Geita wamekamata shehena za dawa za binadamu na vipodozi vyenye sumu vikitokea nchi jirani, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 15. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inafafanua zaidi.
Bidhaa hizo zimekamatwa Aprili 25 saa 10 alfajiri vikiwa vimepakiwa kwenye gari aina ya Fuso lenye namba T415 BMY katika kata ya Buselesele wilaya ya Chato mkoani Geita, huku vikidaiwa kuwa ni mali ya mfanyabiashara mkazi wa Katoro. Channel 10 imefika katika ofisi za TRA zilizopo wilaya ya Chato na kushuhudia mamlaka hizo zikikagua shehena hiyo.
Yako kama unavyoona kuna bidhaa za dawa ambazo zimeingia kutoka nje ya nchi. Dawa hizo ni dawa ambazo hazijasajiliwa katika soko la Tanzania. Dawa hizo ni dawa ambazo pia zimeingia pasipokuwa na kibali kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa.
Ukaguzi wa kuweza kufanyika kesho yake ya tarehe 26, badala yake ilibidi kuwashirikisha wenzetu wa TFDA ili waje wakague tujue ni bidhaa gani ambazo zinaweza zikalipiwa ushuru na kama haziwezi kulipiwa ushuru taratibu nyingine ziweze kufuatwa.
Tumegundua kwamba kuna mizigo ya aina mbili. Kuna mizigo ambayo ililipiwa kodi, taratibu zilifuatwa, lakini kuna mizigo ambayo iliingia hapa nchini haikulipiwa kodi na wala taratibu hazikufuatwa. Maanake ile mizigo kwa ushauri wa wenzetu wa TFDA ilibainika kwamba ni mizigo tunasema ni prohibited item ambazo haziruhusiwi kuingia nchini.
Mfamasia wa wilaya ya Chato Liberatus Babanzi, ambaye alihusika kukagua shehena hiyo, amesema kuwa dawa hizo na vipodozi havifai kwa matumizi ya binadamu na kwamba haviruhusiwi kuingiza nchini.
Viambata vya sumu kwanza haziruhusiwi kwa matumizi ya binadamu na haziruhusiwi kuingia nchini, zinapita njia za panya. Pia kwa ushirikiano wa jeshi la polisi na TRA tumefanikiwa kuzikamata eneo la Buseresere.
Asubuhi tutaongozana mpaka hapa Chato, lakini tulipokuja kushusha kukuta baadhi ya mizigo ambayo imepakiliwa pale Kemondo haikuwa halali kama ndugu unavyoona.
Baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wamepakia bidhaa zao halali katika gari hilo, vikiwemo viatu na maturubai, wameshukuru TFDA pamoja na TRA kwa kuzikagua mali zao na kisha kuziruhusu ziingizwe nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.